Kuelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa pamoja na uchaguzi mkuu kwa mwaka unaofuata mwaka 2025. Ukipitia mtandao wa X Twitter utaona mijadala mbalimbali kuhusiana na hili. Sasa nataka nikuletee hii hapa miongoni mwa sheria ambayo nimeona watu wengi wanaijadili sana mtandaoni. Sheria ya tume ya uchaguzi. Anasema kifungu cha 12, nataka nikusomee kifungu cha 7 na kifungu cha 12. Nianze na kifungu cha 12. Inasema hakuna mahakama yoyote itakayokuwa na mamlaka ya kuchunguza jambo lolote lililotendwa na tume ya uchaguzi katika kutekeleza madaraka yake kwa mujibu wa masharti ya katiba hii. Kwa hiyo hakuna mahakama ambayo itaweza kuchunguza jambo lolote lililotendwa na tume ya uchaguzi katika kutekeleza madaraka yake. Hilo jambo limehojiwa na watu kwamba kwa nini madaraka, kwa nini kusiwepo na tume ambayo inachunguza tume ya uchaguzi? Kwamba watu wanahisi hapo pia kuna tatizo. Lakini kipengele kingine ni kipengele cha 7 ambacho hiki nacho kimepigiwa kelele sana. Anasema iwapo mgombea atatangazwa na tume ya uchaguzi kwamba amechaguliwa kuwa rais, kwa mujibu wa ibara hii, basi hakuna mahakama yoyote itakayokuwa na mamlaka kuchunguza kuchaguliwa kwake. Umeona eh? Kwamba iwapo rais akatangazwa na tume ya uchaguzi kwamba amechaguliwa kuwa rais, basi kwa mujibu wa ibara hiyo hakuna mahakama yoyote itakayokuwa na mamlaka ya kuchunguzwa kuchaguliwa kwake. Hizi ni sheria mbili ambazo watu wengi naona wanazipigia kelele kwamba sheria, ndio maana watu wanasema sheria zibadilishwe na mambo kama haya. Sasa nikusomee baadhi ya comments nyingi kweli kuhusiana na hiki ambacho sheria inakisema hasa kuelekea uchaguzi. Huyu hapa anasema nikikumbuka kadi yangu imeandikwa Tume Huru na cheka kama mazuri, Tume Huru ya Uchaguzi na uchaguzi wa kadi mpiga kura. Kumbe mabadiliko yanatakiwa kwa sababu nyingi sana. Jamaa alicomment anasema wenye mamlaka na nguvu hao. Huyu akajibu ila siasa, afa akaweka mikono juu kwamba amekubali. Anasema mbaya zaidi ni kwamba NEC wanaweza wasizingatie matokeo ya kura, ili mradi wakatangaza tu kuwa fulani kashinda, wanakuwa hakuna nafasi ya kupinga matokeo. Ni uenda wazimu. Jamaa amecomment hivyo. Huyu akisema inasikitisha sana, aliyetunga katiba naye ni jau tu, tapeli mkubwa. Huyu hapa anasema so according to 2 mpaka 6 ukipata kura nyingi kuliko wengine unakuwa rais, ila mpaka mwenyekiti amtangaze. Asipomtangaza hata kama ameongoza kura tutajijua au. Huyu hapa ka comment, huu ni wizi wa mchana. Anasema so hapo demokrasia imekaaje? Anasema hii imewekwa kwenye kijitabu ili kulinda CCM ibaki kwenye utawala forever. Anasema kaa demokrasia hiyo. Anasema mimi sikubali. Huu ni utapeli big time. Hakuna uhuru wa tume wala uhuru wala tume huru. Hapa kuna michezo mingi chini ya kapeti. Utapeli mkubwa sana kiwango cha lami, alafu ujinga huu upo wazi kabisa. Karne ya 21, kila mmoja wetu anapaswa kupinga juu ya hili. Ndiyo maana tuna viongozi wenye kiburi kwa wananchi wake. Jamaa amecomment hivyo, anasema inasikitisha sana na inakatisha sana tamaa. Anasema na juzi nilisikia eti kamati ya rufaa uchaguzi wa sekretariat ya mitaa vijiji huko chini, katibu tawala wa wilaya na maamuzi yake ya mwisho, katibu tawala ni wana CCM wateule wa rais. Nimechoka kabisa. Asema ndio tatizo la katiba kutungwa kikundi kimoja chenye mlengo mmoja, kwamba akishatangazwa na tume imeisha hiyo, haijalishi kaiba kura wala kaua raia. Huyu hapa ni upumbavu wa hali ya juu. Anasema huu ni wizi mtupu. Anasema yani hata ilivyoandikwa tu imeandikwa kihunihuni. Anasema ila ingependeza vifungu kama hivi vishughulikiwe toka kipindi cha nyuma, maana kwa namna hii basi tunajidanganya kusema eti CCM itakuja kushindwa uchaguzi. Tume ni ya kwao, mahakama ni za kwao, polisi na JWTZ ni yao mikononi. Tuna safari ndefu bro.
Jamaa amecomment hivyo, anasema kama tume ya uchaguzi inaongozwa na binadamu itakuwa ni wendawazimu wa kutohoji matokeo ya uchaguzi. Sore kama hutojali, naomba. Okay, sawa. Huyu anasema yani, ukisoma ibara hii huwezi kukubali kuwa ilitungwa na watu wenye akili timamu na wenye kuwaza kesho. Anasema sisi mazombi naona tujipigie makofi tafadhali. Anasema hii wanaishangilia, kuna siku itawafurahisha. Anasema huu ni utapeli wa hali ya juu. Anasema watoe yale maneno Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kwenye kadi zao za kupiga kura. Anasema kama tume ya uchaguzi inaongozwa na binadamu itakuwa ni wendawazimu kutohoji matokeo ya uchaguzi wa rais mahakamani. Anasema hii ndiyo maana halisi ya dictatorship regime. Mpaka sasa Tanzania tupo kwenye mfumo wa dictatorship ambayo upo kwenye kivuli cha demokrasia. Anasema yani hii kitu hakika ni zaidi ya uzombi. Huyu hapa anasema hapo ni kama raia tupiganie katiba mpya, ndiyo huko kwenye uchaguzi baadaye ifahamike. Huyu hapa anasema walai yanayokuja yanafurahisha katika uchaguzi wa mwaka 2025, maana hawa nia kuachia madaraka hata kidogo, hawana nia kuachia madaraka hata kidogo. Hapo tume ilipewa mamlaka makubwa kuliko hata vyombo vya sheria. Reforms moja kwenye zile 4R ianze huku. Anasema hasa kweli ni katiba kweli hii. Ndiyo maana imeitwa kijitabu. Basi hii ni katiba ya chama kimoja, nadhani hata watawala moyo unawasuta. Huyu anasema hivi katiba ya Rwanda iko hivi kuwa tume ya uchaguzi ikishatangaza hakuna mahakama yoyote ya kupinga matokeo. Tanzania itakuwa pekee Afrika nzima. Jamaa anauliza, anasema katiba ipo kulinda utawala wa sasa. Anasema hapa tumepigwa na kitu kizito sana. Anasema ni nchi yenye watunga sheria wajinga ndio wanaweza kufanya hayo. Anasema kaka, huwezi kufanya namna katiba hiyo ya Kiswahili ya mfumo wa PDF mkaituma au mkarahisisha upatikanaji wake, na sio tuanze kuisoma kwa wingi na tujue haki zetu kikatiba au kinyume na sheria. Anasema siku wa Tanzania wakiamka siku hiyo ndio wahuni watalala na viatu. Huyu hapa anasema blame Nyerere. Anasema mkuu, hii sio nchi, ni jalala lenye wazoa taka tu. Anasema kifungu cha ovyo sana. Anasema yani katiba imekaa kudefend maslahi ya watawala. Kwa ukijaribu kuona comments za wadau nyingi, wana hawakubaliani na hivi vipengele viwili vikubwa kuhusiana na masuala ya kichaguzi. Imewafanya wengi watoe comments hapo kwamba hii haiko sawa, ni kama inaegemea upande mmoja, hata waliotunga walitunga kwa maslahi yao. What's your comment? Tuachie hapo, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.